Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea topic inayoitwa Destiny Helper. Hebu Rebecca, ielezee Kiswahili kidogo, Destiny Helper ni nini Kiswahili?
Okay, Kiswahili kutokana tu sijui ndio niseme direct translation tuliipata, tukasema ni wasaidizi wa hatma, kwa sababu tunajua destiny ni hatma ya mtu, yeah, kwa hiyo ni wasaidizi wa hatma.
Mm, mm,
Na maana hasa kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunaamini na hata kwenye Biblia wapo watu wengi ambao walikuwa na destiny helper. Tunaamini kwamba Mungu ndio ambaye anatupa destiny helper. Mungu alivyomuumba mwanadamu kuanzia pale Eden, alimuona kwamba asikae peke yake, anahitaji msaidizi. Kwa hata mimi na wewe leo tunao wasaidizi mbalimbali, acha msaidizi mume mke, lakini kuna watu wengine ambao Mungu amewaweka ili wapate kututoa kutoka sehemu moja kuingia sehemu nyingine.
Kabisa. Na hiyo unajua ni vizuri kama ulivyosema kumwomba Mungu kila siku, kwa sababu usipomwomba Mungu unaweza ukakutana na Destiny Helper badala ya kusubiri akusaidie wewe ukamdestroy.
Mm.
Umeona?
Mhm. Mhm.
Au kama kawaida ambavyo tunajua kwamba shetani ni copycat, anapendaga kuigiliza mambo ambayo Mungu wetu anapenda kutufanyia. Kwa hiyo shetani anaweza akaona tena kwamba Mungu anakutaka kuconnect na destiny helper. Yeye anaweza akawalengesha manini ma destiny destroyer.
Ma destiny destroyer, yaani wale wanaoharibu hatima yako, waharibifu.
Mhm. Kwa hiyo
Mm.
na sio tu hivyo, hata mpaka kuimalizia hatma. Unajua, nimejifunza kwamba hata katika maisha yetu ya kila siku unaweza kuwa unatoka sehemu moja kwenda nyingine, hata kama ni kwenye maofisi haya au hospitali.
Mm. Mm.
Unajua, ni vizuri sana kumwomba Mungu akutangulie kwenye kila kitu unachofanya, kwa sababu mara nyingine unaenda unakutana na watumishi wengine ambao ni watumishi wa shetani.
Mm.
Yaani kuna mtu unaweza ukakutana naye siku mkorofi tu, ana kisirani bila reason, akakukatalia kitu ambacho hata kama ni cha kwako. Unaona? Nakumbuka kuna kipindi nilikwenda kwenye nini ofisi moja, nilikuwa na shida. Kwa hiyo nilipokwenda nikawa nahitaji tu mtu tu kupokea barua nilikuwa naipeleka anisaidie kuingiza ofisini. Bwana, nikamkuta sijui siku hiyo sikuomba au ilikuwaje, nafikiri au ndo shetani alitanguliza, hata sielewi.
Au ndio shetani alitanguliza destiny destroyer.
Yaani nimefika nimemkuta mama tena maskini mweusi, yule namsalimia ananijibu kikorofi, yani kama umefata nini hapa, umeona?
Mm.
Nikamwambia nilikuwa naomba msaada, nataka tu ku drop hii barua, lakini nilikuwa sijapata specific person kuiassign, ila nimeona nije mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana sikuweza kunini kuiposti, sikutaka ipotee.
Mm.
Kwanza akaniangalia, afu akaichukua tu kikorofi. Alivyochukua kikorofi, baadaye tena kabla sijatoka akaniambia, "No, no, no, nenda nenda, go and find somebody, go and find out who you want to assign this letter to."
Mm.
Umeona? Basi nikaichukua ile barua nikatoka. Nilivyotoka nikafika mlangoni, nikasema, "Mungu, hebu nisaidie, huyu nani ambaye anakuwa mkorofi tu bila hata kuna nini kuuliza hata kwamba kunisaidia?"
Bila sababu.
Yeah.
Mm.
Basi unajua Rebeka, nilizunguka tu upande wa pili, nikaenda mlango mwingine, nikamkuta mtu mwingine. Imagine huyo niliyekwenda nikawa namuuliza tu kwamba unaweza kunisaidia kuidrop hii nani barua hapo juu, akaniambia, "Oh, actually this is my department." Unaona, akaichukua na akaniambia, "Okay, piga picha, weka reference yako wewe mwenyewe au email you." Kwa hiyo kweli katika kila kitu ambacho tunafanya tukiweza kumwomba Mungu atusaidie kupata destiny helpers everywhere we go, maisha yatakuwa rahisi.
Mm. Everywhere. Kabisa. Kwa hiyo mfano mzuri ambao kwenye Biblia mi huwa naupenda ni katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 ni nani accounts za Daudi, David.
Mm,
David alikuwa ameenda vitani na wenzake, wameenda huko, wamerudi kwenye kambi yao, wanakuta Waamaleki wamewachukua wake zao, watoto, mifugo, kila kitu.
mm,
Unaambiwa wakaanza kulia, yani wamelia mpaka nguvu zikawa zimeisha. Walipomaliza kulia wale wale ambao na wenyewe wamepoteza ndugu wakataka kumpiga mawe Daudi wa Mungu. Daudi akaona hapa kwa kumkimbilia nani? Mungu. Akaenda kumkimbilia Mungu. Mungu akamwambia nenda, utaenda kuwakamata, utavirudisha vitu vyote.
mm,
Kwa hiyo Daudi akatoka pale na ikatisha tu, Daudi akatoka pale na watu wa kwenda naye njiani.
mm,
Sasa ndo akakutana na huyo Mwegyptian mtumwa, amechoka karibu anakufa.
Kwa hiyo you can imagine ingekuwa ni ndio yule ulikuwa unasema tunaweza sisi wenyewe tukaweza tukawaua destiny helper. Angeweza kumuua yule, kumuona ni adui.
Mm.
Lakini akasema mpeni chakula. Alipopewa chakula akaanza kumuuliza wewe ni nani? Akajielezea. Kumbe ndio ni mtumwa wa wale Waamaleki na anajua walipo.
Mm.
Akawaonyesha wale Waamaleki wakaenda wakapigana nao wakapata vitu vyote. Kwa hiyo inatuonyesha nini? Ni kweli sema kitu kikubwa zaidi mimi nachokiona apart from kwamba nani, saa nyingine tunakuwa njia zetu hazikutani, yani sisi na destiny helper, kama anapita mtaa huu, wewe unapita mtaa mwingine, hamkutani. Ameamka saa 2 asubuhi, wewe unaamka saa 6, yani hamkutani. Ndio maana inabidi tumwombe Mungu njia zetu zikutane nao, majira yetu yakutane nao, kwa sababu fikiria kama Daudi angepita njia nyingine au huyu angepita njia nyingine, eh?
Yeah. Na hapo kwenye huo mfano wa Daudi umenifurahisha zaidi kwa sababu huyo ambaye alimsaidia Daudi, imagine alikuwa ni upande wa maadui.
Mm. Eh,
Umeona eh? Na yeye ndio akaja akaelekeza kujua wale wako wapi, tena akawa naomba msiniue.
wako wapi?
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingine hapa inanionyesha mimi Rebeka, Mungu anaweza akatumia hata mtu ambaye wewe umtegemei. Anaweza mtu hata mara nyingine akatokea akawa kama ni mtu ambaye ni adui yako ofisini, ambaye ni kumbe mara nyingine anaweza akawa na kupushi ili uende kwenye destiny ambayo ndio nzuri ya kwako.
Kabisa. Mm-hmm. Ndio ya kwako. Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi siku zote nasema namshukuru Mungu kwamba siwezi kuacha kuomba haya maombi, kwa sababu kweli, yani Mungu anakuletea watu bila hata we mwenyewe kutegemea. Unaona hapa tu ambayo ni recent, hii inakupa ni ushuhuda wa jana ambao hata we mwenyewe utakuwa hujausikia, maanake tulikuwa tujaongea.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mi nakum mm. Mm. Endelea. Mm. Moto moto.
Kuna dada mmoja
Mm.
tulikuwa naye, tulikuwa tunasali naye zamani, yani nikikwambia sijaonana naye nafikiri tangu nimehama Canning Town 2005.
Mm.
Tangu nilipohama 2005 yeye amekuja, tumeonana 2002, no, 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 nimemzaa Melissa 2004. 2004 alikuja kunisalimia kumwona Melissa, alafu baada ya hapo hatukuonana tena, tukaja kuonana once, ilikuwa nafikiri 2005 au 2006. Yani hatujaonana that long. Juzi nikikwambia juzi ya kuacha, yani jana hii tunaongea leo, majuzi akawa ameenda kwa rafiki yangu mwingine. Kwa hiyo walivyonipigia simu walikuwa pamoja, nikasema sasa hatuko mbali, nikamwambia basi karibu pita. Kwa hiyo wakapitia kwangu. Walivyopita tumeongea tu vitu vya kawaida, jaribu kukumbushana mambo ya zamani, tunacheka nini nini nini.
Mm.
Amefika nyumbani akanipigia tena very late, akaniambia nitakupigia kesho tuongee, ambayo ndio ilikuwa jana. Sasa jana amenipigia, anaanza kuniambia Joy, yani ishu zangu zote hiyo ndo kafanya kuwa destiny helper wangu wa urahisi just like this.
Mm. Mm.
Anakwambia hicho no no no, hicho usifanye hivyo, hicho utafanya hivi. Kilichonifurahisha zaidi ananiambia subiri, nafikiri nitakuwa naenda kazini this week siku tatu, nikitoka tu nakuja. Hebu angalia, Mungu anakutayarishia mtu mpaka mtu akasema atakuja mwenyewe kujaribu kukusaidia, kukuelekeza kwenye hicho kitu ambacho mimi I was struggling with for a very long time.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli na wala sikuwa nimemtegemea. Kwa hiyo mara nyingine Mungu anaweza akamleta destiny helper wako ambao ni watu ambao unawajua, ila muda ukapita au muda usipite, Mungu akamtumia yule mtu, unaona.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Na mara nyingine ni vizuri, ndio maana kuwa humble na kumvalue kila mtu, umeona.
Mm. Exactly. Mm. Kwa sababu hujui nani ni nani.
Exactly,
Waswahili wao wanasemaga hujui atakayekuzika, lakini nadhani maana yake ni hiyo hiyo, kwa sababu hujui mtu gani ambaye siku moja atakuwa msaada kwako.
atakayekusaidia.
Mi nakumbuka mamangu alikuwa anafanya kazi sehemu, sasa kuna kijana mmoja, huyo kijana amepitia maisha magumu sana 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 sana. Alikuwa hana wazazi, wazazi wake walikufa akiwa kijana huko vijijini huko. Sema Mungu alikuwa amembariki, ana akili sana yule kijana. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya kuanzia huko kijijini, alikuwa anafundishaga tuition ndio anapata hela. Yaani wazazi wao walivyokufa, ndugu zao wakawanyang'anya mashamba, nyumba, yaani wakawa wanateseka na wadogo zake. Lakini zile hela ambazo alikuwa anapata tuition akajisaidia kujisomesha yeye. Akafika mpaka chuo kikuu cha akafika mpaka sekondari. Sasa akiwa sekondari palikuwa na mtoto wa sasa, mtoto wa kibishoo sasa. Mtoto wa kibishoo ambaye alikuwa ni Dar es Salaam, hajui hesabu, yeye ndo akawa anamfundisha, yule mtoto akaimprove, akafaulu.
Mm.
Sasa kufaulu, yule mtoto kule anatoa ripoti nyumbani, wazazi wake wanashangaa vipi? Akasema kuna mkaka ananifundisha fulani fulani fulani. Anyway, walivyomaliza form 6 yule mtoto akamwambia, bwana, badala ya kurudi kwenu kijijini, njoo kwetu Dar. Yule kijana akaenda Dar.
Mm.
Kwao akakaa kwao pale wakati wanasubiri majibu. Kwa ile familia wakawa wanamvalue, yeye ndo anamfundisha, hata katika hiyo kipindi anamfundisha, amemweka kwenye mstari mzuri, familia wakawa wanamvalue.
Mm.
Majibu kuja sasa ya chuo kikuu, yeye kapata division 1 hivyo ya form 6. Majibu kuja sasa ya kupangiwa vyuo, yule mkaka hajapangiwa, yule mtoto amepangiwa wa ile nyumba. Yaani huyo mwenye nyumba aliyesaidiwa akapangiwa chuo.
Wa mwenye nyumba, mwenye nyumba kapangiwa.
Huyu ambaye alikuwa amenani destiny yake ishaharibika, ana sasa hajapangiwa chuo.
Mhm. Mgeni. Mm.
Kwa yule mtoto sasa kachanganyikiwa. Wale wenye ile nyumba wakamwambia, bwana wewe sasa sisi tutegemea utaenda chuo uondoke hapa kwetu, utakaa hapa kwetu mpaka lini? Kwa hiyo sisi tunataka utafute mahali pa kwenda na chuo hauna, rudi kwenu. Yule mtoto alichanganyikiwa. Mamangu alikuwa anafanya kazi TCU zamani. Kwa mama yule mtoto akatoka akaenda TCU kule. Kufika TCU, kitu cha kwanza mama anasema hata sijui mama alikuwa amekaa ofisi yake ilikuwa nani yake inaangalia hivi kabisa, yani nani meza yake inaangalia mlangoni. Anasema tu amekaa, mlango ukafunguliwa, pa yule mtoto kaingia, analia, mama naomba unisaidie. Amjui mama, hajawahi kumuona katika maisha yake. Anamwambia mama, naomba unisaidie.
Mm.
Mama nini? Hebu kaa. Yule mtoto akapanda, akaanza kumhadithia, akamwambia mama, you are my only hope. Mama akasema haina shida, lete matokeo yako, alikuwa na kila kitu. Mama alikuwa ndio director wa accreditation wakati huo. Kwa mama akapiga simu University of Zanzibar, alikuwa bado na nafasi, akapiga simu, jamani, kuna kijana wangu ana hizo point, mlete, mpandishe boti. Mama akampa nani yake, akampa hela.
Mm.
Sasa hiyo yule mtoto akaenda kwenye boti, akaenda Zanzibar, akamaliza, na alipomaliza shule akaajiriwa tena TCU. Yani mama nikasema wow, you see connection, yani it's only God.
Okay. Huyo Huyo sasa alikuwa ni proper destiny help ambaye mtu hamjui, tofauti na ile ambavyo nyumbani Tanzania mara nyingi au Afrika watu wanafanya kwamba destiny help wanafikiri kwa vile namjua Rebeka bwana, mimi nitamtuma tu hapa mtoto wangu, tamtuma nini nini, lakini wale destiny helpers ambao Mungu anawajua ni better na wanaweza wakakudirect au wakakupeleka kwenye kitu ambacho ni much much better ambacho kitakuwa kimesaidia nini maisha na kila kitu.
Atanisaidia.
Na mara nyingine unajua watu tunachukulia tu kawaida kwamba unakutana na mtu mwingine akitaka kuongea. Unajua, nilikuwa naangalia clip moja, kuna kichaa mmoja anaonekana kama kichaa, lakini anaongea mapoint nafikiri
Yule mi nimemuona yule, wamechukua nyota yake.
umeona eh? According to Kateke
Yule anaongea sana, anaongea pointi na sio mara ya kwanza, nimeshamsikia tena mara nyingine.
zote point, umeona, yeah, umeona. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye anajua kila kitu na anaongea, na kweli mtu ambao ukisikiliza ule ushauri au ukisikiliza nayo yaongea, mbona ni vitu vya maana, unafanikiwa.
Unaweza ukiyafanyia kazi unafanikiwa.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi nikaangalia nikasema, "Hivi unajua Mungu anaweza kutumia chochote." Huyu sasa anaonekana kama kichaa, lakini anaongea everything properly. Kwa hiyo kikubwa tukirudi kwenye nini, kwamba tuangalie watu tunaokutana nao.
Exactly.
Unaweza ukakuta unaishi na watu ambao ni majirani au umesafiri nao tu, huwezi jua destiny helper wako yuko wapi. Umeona?
Exactly.
Huwezi kujua.
Umenikumbusha hiyo nini? Mi kuna wifi yangu alisafirigi kwenye ndege. Watu wengi nikihadisia kidogo watu wanaweza wakajua wakahisi ni nani namuongelea. Ana undugu na mume wangu. Alisafiri kwenye ndege huko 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 anakokaga huko first class.
Mm.
Anasema alivyopanda kule first class akawa amekaa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akamsalimia, wakaanza kuongea, wameongea wameongea, akamwambia unafanya nini, akamwelezea, akamwambia actually ni namba yangu hiyo hapo, niko nani, mtuma CV yako. Akatuma CV yake, akampa kazi Umoja wa Mataifa.
Umeona? Kwa hiyo kila kitu bwana ni kuhitaji, yani uwe ndio ile tunasemaga uwe kwenye right place at the right time.
Umeona? No time. Ehe, ehe.
Umeona? Mi nasema Mungu anaweza kutumia chochote. Mimi leo hii labda najua Mungu labda angeweza kutumia mbinu nyingine, lakini mbinu aliyotumia hata mimi nikafika Uingereza bado nilipata destiny helper kwenye msiba.
Chochote. Ilikuwa ni mtu.
Tena ni mtu ambaye nilikuwa simtegemei, simjui wala hajawahi kuwa rafiki yangu, lakini kwa sababu nimefika tu nimeimba na yeye akakaa, alikuwa very funny, akasema eti oh, huu msiba leo umechangamka sana, kwa sababu tumefika tukaanza kuimba sasa, na yeye ndo anaimba sasa, tunaitikia tunaitikia. Kwa hiyo nilipofika muda msiba mtaani tu,
Ulikuwa ni msiba wao au ulikuwa msiba wa nani?
Ah, wa mtaani
Si unajua tena ujamaa na kujitegemea Afrika.
wakati ule.
Yeah. Kwa hiyo sisi tulikuwa mtaani, tulikuwa Kijitonyama hapo mtaani, akawa amefariki dada mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo msiba, msiba, jamani, nyumba ile kuna msiba. Kwa hiyo tumetoka kazini tumekwenda. Kwa hiyo na mimi kufika, naona watu wamekaa tu pametulia, jamani tuimbe na yeye tuimbe. Basi from that point, jamani, yule dada nimekupenda, nimependa unavyoimba, twende. Sasa unaenda wapi? Nikasema mimi naona nimechoka, nimetoka kazini. Hata mimi nimetoka kazini, nataka nikale, twende basi tukale, alafu turudi. Umeona? Kwa hiyo just like that, 2 weeks later anasafiri zake, anasafiri mtu mwingine, of course naye akapata huyo destiny helper ambaye na sisi tunamfahamu. Amekuja huyo, amemleta na sisi hivyo hivyo, bwana, na wewe ukifika na wewe nituma barua. Umeona? Kwa hiyo huwezi kujua Mungu amekutayarishia kitu gani, lakini watu unaokutana nao kuwa nao vizuri, na ikiwezekana be humble, kwa sababu unapokuwa humble, hata Biblia inasema kuna sehemu kwamba Mungu ana respect humble, sio the proud.
Huwezi ukajua. Mm. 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 Be humble. Mm.
Unaona?
Mm. Mungu anawakweza walio na humility, anawaharibu ambao wana pride.
Jishusha. Yeah.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwa kusema ukweli, labda itakuwa ni very short clip, lakini ni very important.
Mm.
Kujua
Lakini vile vile kingine Joy, kabla tujamaliza, cha muhimu kama tulivyosema, kuwaombea, kwa sababu saa nyingine wapo lakini kwa sababu na wenyewe wamefungwa sasa, ili asikusaidie.
wamefungwa. Yeah.
Sasa wewe hujui, wewe unahangaika na kwa sababu waombei. Mimi nimekuja kujifunza hiki kitu karibuni tu kwamba niwe nawaombea destiny helpers wangu kokote walipo, Mungu awatoe kama na wenyewe wamefungwa au nini. Ndio kama hivyo Joy, unaweza kukuta huyo dada ilikuwa kusaidia 10 years ago, inakuja jana, hujui kwa nini. Inawezekana kweli ni mpango wa Mungu iwe jana, lakini vile vile saa nyingine shetani na yeye anaweza akamfunga mtu, anamzuia asije akakutana na wewe.
Yeah. Alikuwa amezuia tu. Yeah.
Kwa hiyo sisi tuwe tunawaombea, ndio maana tunaambiwa tuwe tunapenda sana maombi ya kuwaombea wengine.
Wengine.
Umeona, ukiwaombea wengine utashangaa vitu vyako Mungu anafanya, kwa sababu hao unawaombea ndio hao watakuja kuinuka kwa ajili yako.
Sasa Rebeka, kwa pointi hiyo unanifanya niseme hivi, tukumbushane especially kwa sisi watu weusi, tunajiongelea sisi sana, kwa sababu naamini kwamba Mungu anataka kutusaidia sisi wa Afrika.
Mm. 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 Mm.
Unajua nature ya Mwafrika wengi unakuta hapendi mwingine afanikiwe, na ndio maana unaweza ukaja ukakuta ni ngumu sana Mwafrika kumwombea mtu mwingine kufanikiwa.
Mm.
Ni rahisi sana, tunaweza tukapiga magoti kumwombea mtu, Rebeka unaumwa, upone kwa jina la Yesu.
Mm.
Umenielewa? Rebeka nini nini, upone kwa jina. Lakini hebu nionyeshe watu wachache, ni wachache sana ambao naweza nikasema nakupigia goti nasema Mungu mbariki Rebeka, Mungu mpe gari Rebeka, Mungu mpe nyumba Rebeka.
Wachache sana. Mm.
Lakini tukibadilika tukaanza kuomba hivyo, unajua nini kitatokea? Kwa sababu wewe ukiwa nacho in one way or the other indirect, na mimi unaweza kunisaidia.
Mm-hmm. Alafu nimekupunguzia matatizo. Maana badala ya kuwa wewe unaniomba, naweza mimi kwa sasa naweza kukuomba wewe.
Alafu thank you, hicho ni kingine pia, umeona?
Mm.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nasema, shetani amefunga watu wengi wa Afrika, na ndio maana unasikia kuna uchawi.
Mm. Mm.
Uchawi unamroga nani? Uchawi pole, uchawi unamrogaga mtu ambaye mwingine anaona kwamba "Oh, huyu anataka kunizidi au huyu anataka", yani uchawi, wanasemaga uchawi wa Afrika ni wa kuharibu mambo ya mtu.
Mm.
Lakini hebu tugeuke leo, tuache kufanya vitu ambavyo sivyo, tuanze kuombeana.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Anza kuombea destiny helper usiyemjua kwamba Mungu
Kwa sababu Joy, hapo ulivyosema umenikumbusha nini? Mimi sinawaangalia hawa wenzetu. Aya, niambie huyu mama yake mkwe wangu mimi. Eh?
mm,
Mkwe wangu baba yake ana kazi nzuri, mama yake ana kazi nzuri, wadada zake wana kazi nzuri. Yaani yeye hela alionayo anaga cha kusema yeye tunamsaidia sijui nani, yeye ni holiday, mwanae na yeye. Yaani umenielewa?
mm, unaona
Yaani ukifika mahali kila mtu katika familia amejitegemea, hahitaji msaada wako.
amejitegemea
Hahitaji msaada wako. Kwa hiyo ina maana na wewe unaishi maisha ambayo unayahitaji.
mazuri kabisa.
Lakini sisi sasa hivi unakuta da ukianza saa nyingine hata ukinunua kitu unawaza do kuna mtoto mdogo wangu hana hela ya shule, alafu mimi nanunua hiki.
Mi nikwambie ni hivi, shetani ndio ana block destiny za watu, na sasa unakuta sisi ambao tunakuwa labda ni mandugu au tunakuwa ni marafiki au tunakuwa ni majirani, badala ya kumjua shetani kama Biblia inavyosema mpingeni akimbie, unakuta badala ya kusema yule namuona anahangaika ana shida, uanze kuweka nguvu yako kumwombea.
Mm. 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 Mm.
Kweli ukimwombea huyo ambaye ana shida, siku akipata amekusaidia wewe.
Kidogo ulicho nacho na wewe utajirusha unapotaka.
Kabisa. Na hata asipokusaidia yeye akijisaidia, ina maana hanitegemei mimi.
Umeona? Yaani ndio nasema amekusaidia wewe kwa sababu wewe si ndio mtoaji wa kumpa.
Mm. Mm. Exactly. Mm.
Kwa hiyo ina maana wewe ndio umesaidika, humpi tena.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa mimi nasema hivi kabla hata sijamaliza, kwa sababu Mungu hana principle, ndio kuna principle za kusema za maombi za nini, lakini Rebecca, leo hii video kabla tujaimaliza, hebu mi nasema hivi, ninawaombea ndugu zangu wote yani everybody ambaye ana relate na mimi kwa blood au kwa urafiki au kwa unini, Mungu awasaidie na Mungu awabariki, kwa sababu watakapobarikiwa wao tumebarikiwa wote.
Mm. Connected. Mm. Bariki. Amen.
Mimi ndicho ninachoamini.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kuanzia leo tujifunze kuamka asubuhi kusema Mungu nisaidie, msaidie destiny helper wangu, mbariki kama bado alipo, muinue, alafu lastly nikutanishe naye ili aweze kunisaidia.
Amen. Mm. Mahali popote alipo ukamuinue. Mm. Mm. Nikutanishe naye kabisa kabisa, kwa sababu Joy bado hujadani bwana, hatujaangalia Destiny Destroyer vizuri.
Mungu atafanya na
Destiny Destroyer naye ukimwombea naye anateketea. Mwangalie Esther, so mkumbuka yule nani Haman alitaka kuwa Destiny Destroyer, awaharibu wote wale Wayahudi, lakini Esther akasemaje?
Amen. Yeah.
Akasema naenda kufunga, if I perish I perish.
Yes.
Angalia Naaman alivyoanguka, anaitwa Naaman au Aman, maana nawachanganya.
Amen.
Haman, yeah.
Amen. Mm.
Haman alikuja kujinyonga mwenyewe na ile nani aliyoweka ule msalaba aliotengeneza alivyokuwa amevitayarisha.
Alivyokuwa amejitayarisha. Kwa, yeah.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo ni kweli unapomwombea Destiny Helper afanikiwe ili ukutane naye, pia na wewe wafukuze tena wa destroy
mm, mm. Wanaojaribu kukunani.
wanaopangwa kudestroy, kwamba yule shetani aende mbali tena asimguse mtu yoyote ambaye ana plan kukudestroy, kwa sababu Mungu anachofanya anasema ni chochote ambacho sisi tunasema, ni chochote ambacho sisi tunamwambia Mungu, Mungu anafanya.
Mhm, mhm, mm. Ehe, mhm,
Na nimependa mfano wako wa Esther kwa sababu Esther hakukimbilia uchawi, Esther hakukimbilia nini, alikimbia kwa Mungu.
mm.
Kwa hiyo point kubwa, tukimbie kwa Mungu kuwaombea destiny helpers wetu na kuwakataa au kuwapeleka mbali au kuwafunga kabisa au destiny destroyers ili wasiwe karibu yetu, na tusiwe selfish kusema tunajiombea sisi tu.
Mungu, mm, mm. Wasikutane na sisi. Mm, mm.
Unapokumbuka kuombea destiny helpers wako, ombea watoto wako, ombea familia zako.
Alafu Joy hapo umesema tusinani, ukimwangalia Esther, Esther mwenyewe hakuwa na angeweza kuendelea kuwa pale kwa sababu hamna mtu alijua ni Myahudi, lakini alivyojua kwamba ndugu zangu, jamaa zangu wanakuwa destroyed, akasema nini, huyu anataka kudestroy taifa la Mungu, akaenda akafunga na kuomba kwa ajili ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo saa nyingine isiwe kwamba eti kwa vile mimi niko mahali safe na sahau wengine.
Safe. Mm.
Mm,
Unajua, kwa faida ya wale ambao labda hawasomagi hiyo story fully, nimeisoma juzi hiyo story ya Esther nikaipenda sana.
mm,
Esther bwana alivyokuwa amekwenda, yeye alikuwa ni Myahudi, lakini alivyoingizwa kule hakusemekana kama ni Myahudi, si ndio?
mm, mm, mm.
Na Mordekai ndo alikuwa mjomba wake. Na tena nilivyosoma ndo nimejua juzi kwamba kumbe wazazi wa Esther wote maskini walikuwa wamekufa.
Walikuwa wamekufa. Mm.
Ina maana alikuwa ni mtoto yatima.
Alikuwa adapted. Mm.
Ehe, alikuwa ni mtoto yatima, kwa hiyo akawa analelewa na mjomba wake.
Mm.
Hii pia inaturudisha kule kule, help. Kama kuna watoto yatima ambao wako kwenye family, if you can help, wasaidie, kwa sababu kesho huwezi kujua ni nani.
Mm. Mm. E, uone alivyomsaidia Mordekai.
Mordekai Mordekai amemsaidia mtoto tu wa ndugu yake ambaye alikuwa ni mjomba.
Yes. Mm. Mm.
Baadaye Esther amekuja kuchaguliwa kuwa queen, malkia, baada ya yule Vashti kunini kucheza cheza.
Mm. Malkia. Mm.
Kwa hiyo mfalme akapiga chini akasema nataka mtu mpya. Esther amepita mara huku mbiu pap, Wayahudi wanatakiwa kuuawa. Kisa nini? Yule Haman amemwonea wivu Mordekai, kwa sababu Mordekai yeye alikuwa ni Mjuu, Myahudi.
Wivu. Mm.
Kwa hiyo akawa Haman alivyopandishwa cheo akawa anatakiwa kama kusujudiwa, yani kila mtu akiongea kitu watu wa bendi namna hii. Kwa hiyo Mordekai akasema mimi siwezi kubendi, mimi nabendi kwa Mungu tu, yaani namwabudu Mungu wa Israeli. Wakaenda kumchomea, ndio shida ilipoanzia. Kwa hiyo unaona kweli kabisa kama unavyosema, Esther angeweza kuwa safe, lakini tusiwe na ile spirit of selfishness, yeah?
Mm. Selfishness.
Tuwatangulize wengine mo, kwa sababu kwa Esther pale aliposema kwamba mimi naenda kwa mfalme, unajua nimesoma panasemaje Rebecca alienda kwa mfalme, yani kwa mfalme kwa utokezei tu, ni mpaka mfalme akuite au kuwe kuna something, na kama ukitokezea kuwe kuna very big issue ambayo ukinyoshea fimbo ya nanii
Akuite. Mm.
Ya dhahabu.
Ya dhahabu, then you can go in, Kuingia.
Umekubalika.
Lakini isiponyoshwa hiyo umekufa, wanakuua straight away. Kwa hiyo Esther ndo maana akasema hivi wamuombe, alafu yeye akaenda kinyume cha sheria. Na alivyofika akanyoshewa fimbo, ameingia. Kwa hiyo tunawapa tu moyo kwamba jamani, hebu nenda kamsome Esther pia uone ambavyo yeye alikuwa ni destiny helper kwa Wayahudi, ambako pia kabla ya yeye kuwa destiny helper, destiny helper kwa Esther.
Na Mordekai alikuwa destiny helper wa Esther. Yes.
Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo hii inanionyesha mimi kwamba hapa duniani wote tunasaidiana.
Kabisa.
Ndio maana ukinisaidia mimi leo na mimi nitakusaidia kesho.
You never know.
Na wewe ukimsaidia mtu mwingine kesho, na yule atamsaidia, atakuja kukusaidia au atasaidia vizazi vyako. Hebu tuwe humble, tuwe watu wema, tuwe watu wazuri, tumtangulize Mungu zaidi na tuombe destiny helpers wetu.
Amen.
Mungu awabariki.
Hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana. Basi msisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Napenda comment zenu. Kama kuna topic mnapenda turudie, tuongee vizuri, au kuna topic mnaona tujaiongelea, please contact us na Mungu awabariki. Amen.
Nafikiri kuna zile pointi ambazo wanasema wanapenda tuzi